Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where.
There is none like you, Jehovah. You are the mighty Lord. You are the mighty Lord. You are the mighty Lord. There is none like you. There is the Lord. That is the mighty Lord. There is none like you. That is the mighty Lord. That is the mighty Lord. That is the mighty Lord. There is none like you. Hey. Hey. Yes.
Fungua. Vipi?
Hello, sir.
Fine, thank you.
Yes.
Naingia ama uko aje lakini?
Niko salama.
Naingia ama najua ni
Unakaa familia, unakaa familia.
hapo.
Karibu, karibu.
Sawa.
Ulikuwa na appointment na mkubwa ama?
Natafuta mkubwa, natafuta huyo mkubwa bana.
Eh?
Natafuta mkubwa wako.
Na unakaa familia. Sijui ni kwa nini. Sijui ni kwa nini nimekuona hivi nikaona hiyo sura mahali.
Nakaa familia.
Pole pole.
Uko sure?
Unakaa familia.
Mm.
Sama. Ama ni mimi naona zangu.
Aha.
Ushaniona mahali?
Wewe.
Eh.
Elvis, nakukumbuka bana. Nakukumbuka. Long time.
Wapi? Wapi?
Long time, eh? Sana kabisa, long time. Otherwise, hali vipi?
Hebu kwanza wapi?
Elvis, wewe unijui?
Si ndio naona nishai kuona mahali. Naona.
Ushainiona mahali lakini ndo nauliza sasa hivi unitambui?
Si ndio unajua ni uzee.
Eh.
Unajua kadri miaka inavyo hapa napenda kukifungwa.
Ushazeeka yani.
Kadri miaka inavyosonga. Unajua miaka yangu bado si midogo, hatuwezi linganisha.
Elvis. Hata nashangaa ni sijui nasema ni sad farmer eti sijui unitambui sasa hivi. Wewe sasa unitambui Elvis kusema ukweli, au tuseme unaigiza? Unasema nakaa familia yani, unanitambua.
Sunia, hebu nikumbushe jina.
Ndo nauliza, unajua mi wanijua yani eh?
Mimi nakujua, mimi naona nakujua. Nakufahamu.
Sasa ungesema hivyo, ya ungesema tofauti yangu unanifahamu tu, lakini tofauti ni kukumbuki jina. Hivyo ingekuwa afadhali.
Sikumbuki jina, sikumbuki mahali tulipatana.
Yaani ukumbuki kila kitu. Yaani ni uzee au long time bwana? Sababu hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Uzee inaingia, inakaribia. Unajua si rahisi.
Elvis, mimi najua sifai kuwa tunabishana.
Jerry. Si nimekumbuka, si ni Jerry?
Najua unajua wewe watoto wa siku hizi mwache, wacha ulevi bwana.
Ulienda wapi? Si ulevi.
Wacha ulevi nakwambia, wacha ulevi.
Si ulevi, ni uzee. Jerry. Hey, Jerry.
Elvis, afadhali umenitambua bwana. Unakumbuka ile time?
Jerry.
Unanikumbuka, sivyo? Mm?
Hey.
Umekuaje?
Najua hata mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa eti sababu wewe unijui. Yaani hata nilikuwa, by the way, I was very very nilikuwa nashangaa kivipi.
Mambo yenye mimi nimepitia kutoka tupa, mimi nimeenda mpaka kwa wachawi, memory imeformat. Mimi nakwambia tunaweza patana na wewe before nikuangalie hivi. Nimeona sura, yes, nimeiona mahali, lakini kuna kawaya Kenya huwa kanaguza kakiachilia, wakati mwingine kanaguza hivyo kanaachilia, kanaguza hivyo kanaachilia. Sasa kameguza tu hivi pap, nikakumbuka Jerry.
Anyway, ni Jerry kama unavyosema uko sawa.
Jerry wa Sandra.
Otherwise long time sana eh?
Alikuwa na
Long time eh?
Wewe ni wewe uligongewa bibi na Dante.
Asa bora unanichekelea bwana. Unanichekelea kwa nini?
Long time lakini.
Eh, long time kabisa, long time.
Vipi?
Maisha ikoje tangu enzi zile tulipoachana?
Sisi tuko sawa? Tunang'ang'ana. Unajua mimi niliacha umepelekwa car wash. Ukatoka car wash ukafanya manager sijui wa wapi. Sijui nikasikia tena umeenda wapi. Kutoka hiyo time na hata ukakuwa kuna siku ulikuwa unanipigia kutoka sijui ama ni simu ulipoteza. Mimi pia nilipoteza simu, sinanga namba.
Otherwise uko salama?
Mimi niko chonjo, tuko chonjo manzi.
Mko salama yani?
Eh.
Aha.
Kwani ulituacha tukiwa kwa hii studio?
Ah, mi kwanza nimesema niwatembelee kidogo, wajua pia long time na mtu huwa usahau mahali ambapo umewahi kuwa one time ago.
Oh.
Nimetaka niwatembelee afadhali.
Mrudiana na Sandra.
Sasa maisha yangu na Sandra inawahusu nini? After all Elvis.
Nataka nijue.
Sikiza Elvis, eh? After all nikikumbuka vizuri kile kile happen between me and my wife enzi hizo. Najua yani sioni kama ninaweza hesitate kusema kuwa kama sio nyinyi kuingilia, afadhali right now ningekuwa sawa na mke wangu.
Haungejua kama unagongewa.
Sikatai, wajua in another way, so mi wa kwanza kugongewa duniani. Tupo wengi brother, tuko wengi sana, lakini hata hawa jamaa ambao huenda labda tunaona kuwa ndoa zao zinaenda afadhali, huwezi jua siri ni gani.
Oh, shida inakuwa kujua.
Labda hata kuna kugongewa, lakini ni vizuri kuketi vile tu ukiwa umetulia kuliko ile exposure. Sasa saizi shida ni kujua.
Oh, shida ni kujua.
Saizi ndo mi nasema kuwa yani siwezi hesitate kusema kama singalikutana na nyinyi, at least right now ningekuwa na yeye.
Utakunywa tumaji hapa, nini, kuna tumaji hapa tunakuanga na chupa huku ni maji ya
Sasa mi nita maji bwana, maji.
ni maji ya wageni.
Angalau ungeleta kitu ambayo inafaa kabisa bwana. Siwezi kuwa natembelea hivi na maji tu. Eh?
Pole pole, siku ingine uta
Kwani tuseme kuwa tangu tuachane mambo hayajaenda sambamba huku?
Eh?
Ndo niseme kuwa yani the last time tulipatana mambo hayajaenda sambamba yani.
Si ukule hii.
Mi niko sawa bwana, nashukuru, lakini niko sawa kabisa.
Eh? Taki.
Hata hivyo siku hizi I don't do much with. Yeah, yani kuna vile nimeangalia diet yangu kidogo, sili mambo kama haya.
No.
Otherwise nashukuru sana.
Ndio maana umekonda.
Nashukuru. Haya yote ni maisha, ni maisha.
Najua nilikuacha.
Na ni maisha. Na sio kukonda. Unajua kuna tofauti ya kukonda na kupiga zoezi.
Nimekumbuka. Nimekumbuka hiyo story, hata anaweza taka kuiwatch tena. Nione venye tulipata Dante chini ya bed yako.
Elvis, usinitanie bwana. Usianze kunitania.
Eh? Na siku hizi unakaa serious sana, si kama venye tuko.
Usinitanie wajua. Unajua kile nasema usianze kunitania sababu yani mimi mwenyewe siku hizi mpaka niliacha utani.
Si tunaona unaanza kwani kuzeeka ama ni aje?
I'm much, yani I'm much, sikiza, I'm just much focused.
Ila hivi unafaa unafurahia Jerry. Venye tulikuwa tunacheka tunafurahia.
Mambo yangu tu. Ni enzi zile wajua, na unavyozidi kusonga ndo mambo yanazidi kuwa kunakuwa na mabadiliko.
Eh, kukua baby.
Sasa vipi leo nimekupata tu peke yako? Nani yuko wapi?
Unajua saa ni asubuhi. Mimi hata nimekuwa nimeamka hapa. Nikaamka hapa, nikaomba.
Siku hizi hadi unaomba bwana.
Eh.
Kweli.
Si fadhili za Mungu.
Naona umeokoka. Afadhali.
Amina.
Afadhali. Nani yuko wapi senior?
Oh, mkubwa.
Yuko wapi senior?
Bado masaa yake ya kufika. Bado.
Kwani wewe unalala huku?
Hapana, niliacha kulala huko.
Sasa Elvis, mimi nilikuwa natafuta senior.
Mumekawiana naye sana.
Long time sana hatujapatana. Na nilikuwa namtafuta.
Kutoka utoke huko nini? Kutoka utoke huko kawa osha mjaiongea naye tena. Hata kwa siku alikuwa ananiuliza kuhusu Jerry.
Sijaiongea naye hata tangu nitoke hapa, I think nimemaliza almost 7 months. Miezi 7.
Ai, hata more than.
Yeah, I think more than that. Tunamaliza mwaka kama nafikiria vizuri. We've gone like 1 year. Sijapatana na nyinyi hata.
Na Sandra.
Wewe sasa after mmevunja sasa ingekuwaje? Si ashamwagika azoleki ndugu yangu. Sio unajua?
Si ungejifanya, si unajifanya tu umesahau mnarudiana.
Unajua once bitten twice shy, na aliyeumwa na nyoka akiona ung'ong'o hushtuka.
Unajifanya
Sasa mimi si kuona kuwa Sandra sasa hivi ni kama ung'ong'o wangu.
Ung'ong'o ni nini?
Ung'ong'o ni yani, wajua bwana, na nilikwambia uwe unakuja pale Uswahilini, uache kuketi tu huku, unajua bara, maisha ya bara unakuwa mshamba tu.
Ama ni mgongo? Ng'ong'o.
Yaani tofauti yako na msenge.
Acha kunitusi, acha kunitusi.
Unakuwa msenge, unajua?
Wewe shoga nini?
Unajua vijana, unajua na siwezi sema kuwa naongea vibaya, lakini ule msamiati, sikiza, sikiza wewe Elvis, wewe ni msenge, mburukenge juu ya maji ya bahari.
Hata mimi najua hiyo. Unajua, yani hujai acha utani na unasema unakuwa serious na unaniita msenge. Msenge ni dhenge. Ni ile mbuzi.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Sikiza nikwambie kitu Elvis.
Jerry.
Unajua nyinyi vijana wa bara, kile mnajua tu wewe acha kuwa shoga. Yaani hizo ndo misamiati mnazozitambua.
Sinasikiaga huko Uswahilini wanasema we shoga, we msenge we.
Sasa wewe ndo msenge leo. Ngoja sasa nikuelimishe.
Sasa msenge ni ile dhenge, ile nini mbuzi, ile nini dhenge.
Msenge sio mbuzi bwana wewe. Una nini lakini?
Acha.
Sasa mimi sikiza Elvis. Mimi mlikuja kwangu sikatai.
Welcome to SD Phone Stores, where technology meets style and trust. Step into a world of smart, powerful, and stylish phones designed to make your life easier, faster, and more connected. At SD Phone Stores, we bring you sleek designs, crystal clear cameras, long-lasting batteries, and lightning-fast performance, all at prices you'll love. Whether you're looking for a phone that captures every moment beautifully, keeps you connected all day, or elevates your lifestyle, we've got the perfect device waiting for you. Enjoy original products, expert guidance, and friendly service, because you deserve a phone that feels just right in your hands. Call us today at 0704 681 024. SD Phone Stores, smart choice, smart life.
Kuja kwangu sikatai. Enzi zile mimi natoka mambo yangu, mkakuja kwangu, eti mnataka nifanye nini? Tupige surprise mke wangu.
Yes, kwanza ulitupigia simu.
Hapo ndo tulipatana na nyinyi.
Nakumbukanga, na hizi lights wakati mwingine
Sasa tulipokuja tumeenda pale, kumbe mambo sio kama tulivyotarajia. Of course if shit will happen ukiwa mbali sana na nyumbani kwako. Ni mambo ambayo yanafanyika, sio kwamba mimi ndo mwathiriwa peke yangu. Kwa hivyo enzi zile a lot happened, eh? Tukakuja pale tukaweza kukosana na mke wangu.
Sio video hata ni mimi nilikuwa na shoot ile wakati tulipata kale kajamaa kamera hivi pia.
Hata usinikumbushe bwana, unajua bado ni dona ambalo bado ni jeraha ambalo halijatibika. Sasa mimi kile nilikuwa nasema, yani unajua hizo enzi mkaniahidi kunisaidia. Usikiza tu vizuri. Mliahidi sana kunisaidia baada ya mimi kuachana na Sandra. Unaona? Mimi kweli mliponiahidi nikaona kuwa nyinyi ni watu ambao watu wakamilifu, eh? Watu ambao afadhali mna nini, mna utu. Nikakubali, tukaenda pale. Tulipopata kuwa mke wangu kumbe alikuwa na mahusiano nje ya ndoa, amfanya nini? Mkamtimua pale nyumbani.
Si nyinyi, Hiyo siku kwanza ulikuwa umekasirika, nakumbuka venye hata huko hataka kumuona, ukamwambia hutaki kumuona aende.
Mkamtimua. Sikiza. Sikiza bwana Elvis, nikwambie. Nyinyi wenyewe ndo mlimtimua.
Ukamtimua mbio, ukamtoa.
Ni nyinyi, sio mimi. Sasa ni nyinyi ndo mlimtimua.
Mimi nilikuwa na kamera.
Wewe na mkubwa wako mkaahidi pale mtanisaidia, mpaka akaenda na vitu zangu. Nilikuwa hata sina mahali pa kuketi. Hata nyumba yangu ilikuwa bure, hamkuwa na chochote.
Hey, alibeba kila kitu manzi, nakumbuka.
Alienda na kila kitu, sivyo?
Wewe naona kaliango.
Sasa alipoenda na kila kitu, tukakuwa tu mara sijui Sini atanisaidia, mara wewe utanisaidia. Mko mnasema mnaahidi tu ahadi zenu zile nazikumbuka.
Nani? Mimi nilikuwa nakusaidia na kushoot hiyo wakati.
Bwana, tusifanye iwe kuwa tunalumbana wakati kuwa ni dhahiri shahiri kuwa
Nakumbuka.
Hata kipindi nilikuja hapa, si nikuja hapa nyinyi, mimi nikuja hapa mkasema kuwa mnanisaidia. Mpaka mashabiki fans zenu wale wakasema nini? Watanisaidia.
Hao wengi wanakuwa waongo wengi, lakini kuna wenye wazuri.
Kuna wale walituma hela zao za kunisaidia, eti sijui nifanye nini, niende wapi? Niende nianze kufungua sijui nini biashara sijui wapi. Kinyozi kile.
Na ulifungua, si ndio?
Nikatoka hapa. Ndio, nikatoka hapa na hela zenu, sikiza.
Ukakula stock, uliuza mashine ama?
Nikatoka hapa na hela, nimeenda pale nimefungua mpaka tukaenda na mkubwa wenu hizo enzi. Ha? Mambo ikakuwa tu hivyo, lakini mimi mwenyewe acha nikwambie kitu. Mimi mwenyewe naweza kuambia kuwa mimi na maono tofauti na ndoto brother, sijui kama unasikiza. Sasa mimi singeketi pale katika ile biashara. Alafu ilikuwa duni. Ilikuwa duni, sijui kama unaelewa. Sio duni kuwa, yani unajua ndo anasema ukiwa na kidogo anzia pale. Lakini mimi niliona kuwa katika hulka yangu hii na mahali ambapo naenda na azma ambazo ninazo akilini, mawazo yangu singefikia pale. Hata kama ilikuwa inanipa tonge la siku, ilikuwa ngumu kabisa.
Wewe wekewe biashara alafu anze kusema ati ilikuwa duni. Na wewe hata uko na kitu hiyo wakati hata ulikuwa unaenda ukilala nje.
Sikiza, mimi nashukuru.
Kuna siku mpaka ulikuwa unalala mpaka kwa street.
Elvis, nakwambia mimi nashukuru sana mchango wenu. Na hakuna siku niliwahi kataa kushukuru mchango wenu.
Mbuzi ya kupewa haiangaliwi kama inamkia. Unaona mbuzi ya kupewa haiangaliwi kama inamkia.
Sasa na usiwahi beba hiyo mbuzi ukaipeleka kwa mahari. Haitawezekana. Mbuzi bila mkia ndo unachukua, lakini chunga sana hiyo mbuzi usipeleke mahali kama mahari.
Unaichinja, mnaikula Christmas.
Sasa ndo naongea sasa hivi.
Christmas.
Kuna msaada ambao ni msaada, msaada ambao unaonekana, na kuna msaada ambao ni duni, msaada ambao
Hamna msaada duni, kuna unakuaje na msaada duni na uwezi jisaidia? Hakuna msaada duni. Hata nikikupa aka ka size kamoja, hiyo si msaada duni. Hukuwa nayo. Wewe mwenyewe ulikuwa unatembea huku ukiwa umekauka huku lips huku mpaka maji ya kunywa ilikuwa shida.
Unajua Elvis, kuna kitu ambacho tunatofautiana. Na nataka nikupe layout kidogo. Sijui unanisikiza msenge vizuri. Nataka nikupe layout.
Wanaita msenge wewe.
Yaani nikupe vile mambo yalivyoenda. Mimi nilienda pale biashara. Mmenipa, nashukuru, nilikuwa naifanya mwenyewe, sivyo? Nimeenda pale nikaona kuwa hapana. Mimi mtoto wa kiume, mimi siwezi kaa tu hapa siku zote, mimi nategea hapa. Eti hapa sasa ndo napata riziki yangu ya siku. Mimi niliona hapo hapafai. Niliona hapo hapafai, ndo maana niliacha bwana. Niliacha, nimetoka hapo, nimeenda zangu wapi? Afadhali Sikiza nikwambie, afadhali jamaa mmoja pale akakuja akasema, bwana, mimi nilikuwa nafuatilia mambo yako, changamoto za kifamilia, na nilikuwa nafuatilia.
Ulienda wapi kutoka hapo?
Welcome to Senior Dave Care Imports. We're delighted to have you here. We specialize in sourcing and delivering high-quality care and essential imported products with honesty, reliability, and genuine care. Your trust is our priority. Call us today 0704681024. You will talk to Senior Dave himself, don't worry. Your dream car awaits. Order now and call now.
Na nilikuwa nafuatilia. Sikiza, sijui kama alikuwa fani yenu, mimi sijui. Lakini nilipokuwa pale pale tu, jamaa mmoja akaja. Kwanza jamaa mzuri bonge, sijui bwanyenye, mimi sikujua. Alipokuja pale tukaongea, nikamwambia hapana brother, sasa hivi mimi kweli mmenisaidia, lakini mimi ninapoangalia hapa hamna kitu.
Kwa hivyo tulikupa usaidizi duni.
Yaani kumbe Mungu wa, sikiza nikwambie, kumbe Mungu wa mtu yupo duniani. Naposema Mungu wa mtu yupo duniani, yule jamaa ndo alikuwa Mungu wangu. Yaani alinitoa katika zile aibu mlizonitia mimi kutoka kuwa na kwanza acha nikwambie, nilisimamishwa kazi sababu yenu. Last time nikiwa hapa nilikuwa naambia nini?
Tulifanyaje sisi?
I got suspended from my military infantry group because of you guys. Nikakuja nikaanza kunyoa, sikatai. Unaona jinsi nimedhalilishwa yani? From a Kenya Infantry Unit Kdf officer to a baba. Not just a legit baba, lakini kazi ya kishobo tu.
Kazi ambayo hata haiwezi fanya nini? Haiwezi kutilia pondo hata kinywani.
Sasa Nini umekula leo ukaanza mambo mengi?
Hauwezi pata chochote. Hapana, sikiza Elvis.
Ama what is your point direct?
Listen, my point is, mimi mlinipata nilikuwa nakaa maisha yangu mazuri.
Acha nirudishe huko, hata siwezi kukuelewa.
We, bwana Elvis.
Eh?
Njoo bwana, njoo tu because right now I think I need to speak my mind up.
Naja, naja.
Unajua nimekalia sana hichi kipindi mpaka huwa siji huku.
Naam.
Lakini I think right now I need to speak my mind up. I just need to speak my mind. Elvis, kuja.
Kiasi ninywe maji.
Unajua usinifanye nianze kuingiwa na bugdha ambayo siwezi tamani. Na ndio maana nakwambia fanyaje? Njoo.
Bugudha ni nini? Bugudha ni njaa.
Bugdha sio njaa. Na ndo bwana, wacha ushamba mwanangu. Wacha ushamba na ukomae. Elvis.
Sasa umeanza mambo mingi.
Elvis, kwanza hujaniambia senior yuko wapi? Hujaniambia Senior Dave yuko wapi?
Mpigie simu yake mwenyewe.
Sasa Elvis, yuko wapi bwana? Yuko wapi senior lakini? Mbona huelewi?
Senior nimekwambia yuaja.
Si bosi wako lakini?
Yuaja.
Si sikiza.
Lakini usiwe na hasira. Bibi yako, unaona mapenzi yasikufanya ati ukawe.
Wewe umeoa wewe? Una mke?
Ukawe ati na hasira. Sasa
Ngoja, ngoja. Kabla hujanielimisha swala la mapenzi, wewe una mke?
La hasha, sina mke.
Hauna mke.
Wala sina mpenzi.
Sasa inakuwaje wewe mtu ambaye huna mke ndio unataka kunipa mawaidha ya mahusiano au ndoa? Wewe kama umepungukiwa na akili.
Nasema aje? Sivyo, yani namaanisha sikupii ati hiyo mawaidha. Nakwambia usiwe mtu wa kudragiwa na past. Unaanza sasa umenyamaza ukaanza kumedi na Sandra. Yule Sandra mwenyewe hakupendi. Iwa vijana wadogo wajiburudisha naye pale, waendelea kucheza mambo yao.
Wewe una wazimu na kichaa.
Wewe mwenyewe.
Na kichaa brother, sikudanganyi.
Si ni kweli?
Unajua last time tulipopatana wewe hukuwa kama leo hii. Na I'm really saying you something wrong with you mentally.
Aya ya Tycoon. Ndio naingia.
Mentally you are
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where.